Alafu
Sema.
ulikuwa una nanilii?
Kuna nili?
Mimi nasikia tu uko jela wewe ndo ulikuwa na kuna nilii.
Kuna nili nini? Kuna yani sijakuelewa. Kuna nili nini? Kuna nili nini?
Si nanilii.
Nini?
Nani?
Sema kuna nili nini?
Welcome to my city.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't give them. We don't mind nobody.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
We don't mind nobody business now.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it. So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, so it.
Tumalizane.
Nini sasa hii? Story ile kuchezea watoto. Okay. Kipindi nikiwa mdogo. Kuna issue niliifanya yani. Mamangu akaniambia sitokununulia nguo za sikukuu. Basi siku moja kipindi cha karibia na sikukuu nikawa nimetoka shule. Siku nimetoka zangu shule, nimerudi nyumbani. Nikakuta kwanza mdogo wangu kala chakula chote kamaliza hadi chakula changu. Ile ni pain sana, iliniuma. Basi nikaingia ndani, nikakuta kuna nguo mpya ziko kitandani. Jana yake mama aliniambia mimi hawezi kuninunulia nguo kwa sababu alinituma nikakataa. Basi nilijua fika zile nguo ni za mdogo wangu kwa sababu mama aliniambia mimi hata uninunulia nguo za sikukuu. Kwa sababu nilikuwa kiburi tangia nikiwa mdogo. Unajua nilifanya nini?
Mtoto kakimbia mwanangu. Vumbi humu unavyoambiwa ba mdogo.
Amekimbia?
Ah, sio mtoto. Mama yako mkwe akamkimbiza mtoto.
Sasa mimi nataka nishangae dogo anakimbia wakati dogo mdogo sasa anakimbia kimbia vipi?
Sasa Viki alivyoona vile, si unajua tena mtaani aibu. Akaamua atoroke aende mbele kwa mbele huko. Sasa yule mtoto kukua kuwa pale, si unajua? Yule mtoto mwanangu kumbe ni zezeta. Oa udenda mwamo huko na mdenda namtoka. Sasa mbwa alivyoona vile aibu, si unajua? Hawezi yani yeye ndo kasababisha mpaka manzi kapata mimba, afu mtoto aweza akatoka vile. Akapanga sasa wamuue yule mtoto. Hii kuzubazuba, wa Israeli huyo hapo huyo. Kapita na mtoto sha. Mtoto kafa. Msiba tena. Manzi alipokuwepo ukasikia kwamba mwanae kafanyaje? Mwanae kafa. Kaja kwenye msiba. Sikaja huko na bonge kibendi.
Ugonjwa wa moyo. Oh, ugonjwa wa moyo. Oh. Atakuwa mtoto mzuri huyo, eh? Se. Hello baby. Oh. Ah. Sasa sikiliza nikwambie mpenzi. Mimi hapa nimetoweka kidogo ofisini, nimetoroka tu, niko pembeni hapa. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Hilo swala mimi nalitambua mpenzi wangu. Yaani siwezi kukufanyia hivyo. Naogopa sana kueleweka vibaya na jamaa yangu. Unajua babako ni jamaa yangu kabisa. Kwa hiyo nachokuomba, nakuomba sana unielewe mpenzi. Nitakutumia hiyo hela, nitakutumia. Hapana, nitakutumia. Yaani kwa kweli
Baba.
sawa, nitakutumia. Hebu sasa sikiliza kidogo nisimwage mchele mwingi. Kuna kuku ameshakuja hapa. Subiri, nitakupigia baadaye kidogo. Subiri.
Naona unafufua kidogo.
Nafua fua mwanangu. Mambo ya usafi muhimu.
Okay. Baba, hivi unajua dunia ina pande mbili
Ndio. Ndio.
na kila kitu kina sehemu hizi mbili mbili,
Mbili mbili ya. Kumbe una akili sana wakati mwingine ndio.
kulia na kushoto, kurwa na doto.
Hata macho. Macho mawili, miguu miwili, pua mbili. Yaani acha kabisa.
Kwa hiyo kila mtu anaweza akabadilika, si ndio?
Ya
Hata wewe unaweza ukabadilika.
siwezi kubadilika nitoke kwa mzee Nguzo nije? Haiwezekani.
Okay. Sasa hivi kwa nini unashindwa kumwambia Nzima aache kufanya matukio hapa mjini?
Una maana gani? Ndio hilo limekuleta? Siamini kabisa kwamba unaweza ukauzuia upepo hata siku moja.
Kwa hiyo unataka kuniambia uko tayari kuona damu yako ikiteketea, yaani damu yako wewe ikiangamia?
Furaha yangu mimi ni kuona wanangu wanakufa vitani, sio wanaishi kama watumwa. Hapa ni Soweto. Ukilegeza hakikisha utalegezwa na hati.
Ukimaanisha nini kwa?
Pambana. Unasikia?
Nikasema sasa huyu mbwa kala chakula changu kamaliza. Sasa ngoja nimkomeshe kwenye kuzichafua nguo zake. Zilikuwa mpya. Nilivaa ili nimkomoe mama, nimkomoe na mdogo wangu. Na nilizichafua kweli. Si unajua mimi kwenye swala la kwenye kuchafua nguo au kuchafua vitu sinaga masiara hata kidogo. Nilienda nilizitimba. Nilizitimba kila kona, kila chocho, kwenye tope takataka, basi hapo mimi ndo kwangu maskani. Alafu nikarudi nyumbani, jua nikacheki, maza hayupo. Nikarudi nikazirudisha zile nguo zikiwa chafu. Nikaoga kwa mara ya kwanza.
Baada ya kuzitimba zile nguo na zikatimbika mpaka nguo zenyewe zikawa zikiniangalia hivi zinaniogopa. Unajua nini kilitokea jioni? Mama akaniita, akaniambia mdogo wangu tayari kasha jaribisha nguo zake na kashaziweka kwenye kabati. Nikajiuliza, ina maana mama zile nguo za mdogo wangu jinsi nilivyozitimba na matope vile kaenda kuziweka vile vile kwenye kabati? Akaja akanielekeza nguo zangu zilipo mpya ambazo na mimi natakiwa nikajaribishe. Unajua maelekezo yake alikuwa ananipeleka wapi? Kwenye zile zile nguo nilizozitimba mimi. Kumbe ndio zilikuwa nguo zangu mimi. Umepata picha? Yule dogo ambaye ni mimi alitimba zile nguo ndio wewe sasa hivi unachokifanya. Okay. 35.
Ah, Selele. Ila makubaliano yetu hayakuwa hivyo.
Nakumbuka, ila ulipokuja na yule mieyusho niliwaambia mkipata mteja wa kununua hizi mali zenu mje nitawaongezea pesa kama pongezi. Mkikosa mkirudi hapa nitashusha bei.
Oya, ukiangalia ngozi yani ngozi soft, yani ukifanya hivi ngozi inavutika. Yani katuzilishia kwamba alipokopa huko hakuwa yani yule mzembe mzembe, yani kwamba nye sisi tuko tunadhani yule manzi kachoka, kumbe huko alikopo ameenda kufanya kazi mwanangu, mapenzi ile ile. Oya, zimepita siku mbili tatu, Kigoma. Manzi katoka na mtumbutumbu wake kaenda kwenye Kigoma. Oya, sasa kufika kule sio kafanya nini mashoga zake. Oya, zikaanza kupigwa ngumi humo. Oya, zimechapwa sana. Manzi kapigwa na mashoga zake, kudondoka chali, kapoteza fahamu. Wakamchukua akampeleka kwa bi mkubwa wake. Kupata fahamu manzi, mimba imetoka. Si unajua? Akamkunjia bi mkubwa wake ile ile. Kumbe huko alipotoka huko ile mimba ya Basha wake, alimwambia mpaka bi mkubwa wake kwamba Basha alimwambia kwamba ukinizalia mimi mtoto na kufanyaje na kuoa. Kwa akajua mama yake kamfanyia njama ili mimba itoke. Ugomvi kila siku yeye na mama yake unavyoambiwa. Sasa bi mkubwa wake si unajua mtu wa Mungu, akikaa analia, Mungu nisaidie. Bi mkubwa sasa ikafika hatua akachoka. Zikaanza kumwagika siri hadharani unavyoambiwa. Bi mkubwa akitoa siri, manzi katoa siri. Bi mkubwa akitoa siri, manzi katoa siri. Bi mkubwa akitoa bomu, manzi bomu. Likaja kabutuka bomu la nyuklia. Oya, kumbe yule bi mkubwa yule katembea na madogo janja wengi hapa mtaani, hadi blaza yako katembea naye. Kwa hiyo umeona yule Viki yule? Viki sio demu wako. Viki ni mwanao. Tena mwanangu ulivyokuwa mzembe mzembe. Shafeli.
Miausho, sikia mwanangu.
Ni vipi?
Viki yuko wapi?
Oya, mwache Jumakani, mwache Jumakani mjomba. Hata sijeka vikota vikota, unaanza kuuliza uliza maswali vipi babu? Sikiliza sasa nikwende nikumalizia story. Sasa Manzi alivyoona vile, akaona cheche tena kukaa nyumbani, si unajua? Akaamua afanyaje? Asepe. Ila usiwaze. Sema alipokuwa alipohamia hapo, mimi napajua. Kama tukimkosa hapo, tutamtafuta kwa sababu hapa hii Soweto mimi ndo aliwata, ni lazima tumpate tu.
Unangoja nini sasa hapo Miausho? Tondoke sasa, nipeleke alipokuwepo sasa.
Ni official.
Baridi tondoke.
Nikiwa niko high unaweza nita fly over, I'm taking over Trigger brother kwenye movie utani kuta front cover. Wana play kishow, mimi na play bishow, napochola kiutani wanasema kali flow, napo switch ni
Eh? Vipi? Kuna mtu yote kakuona?
Hajaniona mtu.
Poa. Sasa hakikisha machaka yote umesambaza huu mzigo, sawa eh?
Ngie langu.
Hela gani tena?
Nishakula hela limidio kule shule.
Sasa sikiliza nikwambie. Kapige kazi kwanza hiyo. Kishatoka huko tutaelewana tena baadaye, usijali.
Usijisahau.
Hamna noma, we kapige kazi. Using'ang'anie kusoma tu, kusoma tu, unasoma tu wewe. Wakati unataka ufanye kazi zingine. Sawa?
Kabla wazazi hawajajua lakini.
Poa, hamna noma.
Ila kwa sababu ya Manzi nimemtumia mitungo, kifo cha mende, mbuzi kagoma.
Kwa Mpalange. Yule mwanamke analana sana yani. Of course kwa sababu tu nilizaliwa na mwanamke, ila sijapenda nikamwacha tena hivi hivi, lazima nimuonje tena kwa mara nyingine. Wow. Yuko vizuri sana. 10,000 nitakulipia mimi. Itakuwa 25,000. 25.
Sawa. Ila wakati mwingine hichi kisu sitakuoneshea hivi. Kitakugeukia.
Wakati huu hizi sekunde 3 utachagua tuendelee kubishana ili bei izidi kupungua au utaondoka bei ibaki pale pale. Hilo. Hilo. Selele, king of this Soweto.
Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto.
We don't mind nobody business now.
Oya.
Niambie.
Nimeenda kugonga kwenye chumba cha Viki. Katoka mwana. Oya, mwana kachoka. Mijasho inamtiririka. Macho mekundu.
Amechoka? Yaani Viki. Oya, mbona sikuelewi mwanangu?
Mwana hawezi kula Viki. Katoka mwanangu mikono imejaa mapovu. Labda alikuwa anajilia vitu vyake mwenyewe.
Laki vipi sasa?
Jipe jipe jipe. La jipe mwenyewe.
Ah, mkono mmoja.
Alikuwa anakula vitu vyake.
Vipi kuhusu Viki sasa?
Ila kwa mujibu wa mshikaji alivyoniambia kwamba Viki alikuwa anakaa na mshikaji hapa, kuna mwana alikuwa amepanga naye. Ila wamehama, kuna sehemu wamehamia. Kwa hiyo tukitoka hapa tutaenda hiyo sehemu, lazima tutampata tu.
Sawa.
Wana play kishow, mi na play bishow. Napochola kiutani wanasema kali flow. Napo switch ni soul, zina kiki kwa show. Nadondoka toka sky kama gogo kwa choo. Nite tongwe nite kongwe ka J Mada. Saka tongwe njo tubonge snitch na kumada. High trigger be good music kada. Nyonga weka wani ili ni flow harder. Kamata ujuzi mimi na kutichi kama denti ndani ya class O. Cheki na switch huku na twist mpaka wanasema no. Nakula wambuzi kwenye michuzi waga staki shobo. Sema siwezi kaba kindezi ni kupige tobo. Nikiwa niko hospital, unaweza nita medical. Kwenye football, we ni ite bench of technical. Kwenye masumbwi, ngumi na kupiga KO. Nikitoa kwenye net unaweza ukaita hii ni official.
Upendo wako ndo umefanya sielewe wapi nilipo. Oh, ulivonionjesha kidogo nkanogewa na fujo zako. Ila ulivyo sioloko una adhi fulani hivi. Mamlo nyota sita. Hata chumbani fujo zako kinita kidogo mwenzako naitika. Nisikilize. Nimeshamlipa nusu hasara. Nibaki shilingi 25,000 tu. Nikishamlipa na kuja kukuchukua hapa.
Tuenda wapi?
Nyumbani.
Eh?
Tuenda kuishi nyumbani kwa
Nyumbani kwenu. Eh.
kuna tatizo?
Yaani nyumbani kwenu?
Ndio.
Eh.
Kwani kuna tatizo gani kuishi nyumbani? Nisikilize. Pale kuna baba mkwe wako, wifi zako, mashemeji zako, unaishi nao vizuri, mbona hawana hiana?
Sikiliza. Pale tutakaa kwa muda tu. Muda ambao naendelea kujipanga panga, tunatafuta ikulu nyingine ya kuishi. Nisikilize Chiku, sikiliza.
Nakusikiliza.
Hili swala nitakuwa la muda tu. Natafuta pesa, alafu tutaenda kuishi kwenye ikulu yetu huko.
Hapo kwenye ikulu sawa, lakini ukiniambia nyumbani kwenu mimi sikuelewi.
Umefurahi sasa?
Sana.
Kwako siwezi kuondoka, walai nimefika, utaniua ua mama oh. Haba na haba kwako nimekaba, wengi wanaponda nikuache wewe, siwezi. Vipi? Mbona umepoa tena?
Nipi za kuhusu wewe mwanangu? Macha nilio mchezo wako ule wa chaputa.
Ah. Sasa hivi mwanangu nachanganya mkono mchumba, mkono mchumba, mkono mchumba.
Ah, wewe kwa huu muonekano wako huu, mboga mboga kama hizo unazitoa wapi ndugu yangu?
So poa. Oya wewe, kuna manza anaitwa Maria. Sema Maria.
Maria.
Ah. Oya, huyo Maria ana balaa. Sasa kuna siku mwanangu nimechukua mabomu nikajivesha. Nikawa na roho ya Kiarabu. Sema hapa naenda kwa Maria, nikamfuata Maria. Oya Maria, nataka tuachane. Maria akaniangalia akasema, ukitaka uachane na mimi tufanye mara mwisho ili tuwe tumemalizana. Oya, Maria akanifungia mtaani kwangu. Oya, kanipa staili mpya mpya. Usinimwage ubongo. Afu vile anavyonipa huko anavuta fego. Oya, analia kama punda. Oh. Oh.
Oya, ah, oya.
Oh. Oh. Oh.
Oya, oya, basi basi mwanangu, dondoke, dondoke, dondoke.
Oh.
Oya, dondoke mwanangu punda, dondoke.
Baridi tuondoke kwa mcheki.
Halo? Mwanaume gani? Ah, mimi nina wengi. Sasa sijajua wewe unasema mwanaume gani? Sawa, ila katika hao ambao wameoa, mimi ninayemjua ni Uswege, au sio huyo? He? Bato umeoa? Mbona umeoa hujaniambia?
Chile. Asante, tunakutakia asubuhi njema. Endelea kusikiliza Radio One. Sasa kuna mtu amenitumia message hapa, hapendi tu kutaja jina lake, lakini amenitumia message akanieleza jinsi ambavyo wanaume wanavyodhalilishwa wanawake.
Mungu wangu. Kumbe Bato ameoa?
Anasema kwanza yule mwanaume alikuwa anamkataza mke wake kuingia kwenye mitandao ya kijamii, yaani alimruhusu tu atumie WhatsApp peke yake, ndio mtandao pekee ambaye alikuwa amemruhusu atumie.
Nyie wanaume nyie. Mimi nilisema hata wasiwe wengi. Ha, Bato ina maana ameoa hata kuniambia hajaniambia. Sasa kumbe mtu umeoa, unachoacha kukaa ukatulia na mke wako ndani kitu gani?
Lakini unajua hata mtoto mdogo unapomkataza kufanya jambo ndio huwa anafanya.
Nyie wanaume jamani, wanaume wabaya.
Anasema kwa nini nimekatazwa hili jambo? Ehe. Sasa yule mwanamke akaendelea kumnunulia, kumnunulia, mwisho wa siku akasema bwana
Wanaume wabaya jamani, wanaume wabaya sijawahi kuona. Sijati. Sasa mimi huyo mwanamke wake akija kunifumania siku, mimi nitaweka wapi sura yangu jamani Viki mimi?
kuna nini, kwa nini mimi nakatazwa kuingia huko? Akaingia Facebook. Kuingia Facebook akakutana na bwana anagombaniwa na wanawake, yani wanamgombania kumpost huko Facebook.
Akanifumania siku ndo ule mke wake akanibutua mwanzo mwisho. Kumbe mtu umeoa unacha kusema mapema. Mimi ninayejua mwanaume wangu ambaye ameoa ni Uswege.
Anamposti huyu, anamposti huyu, kama wanarushana rungu, unajua wanawake wanarushana rungu kumgombania mume, kumbe mume mwenyewe ana mke wake ambaye anakatazwa kuingia kwenye mitandao ya kijamii.
Na yeye naye sasa hivi akiniletea ujinga wake na wanawake zake, namfutilia mbali. Mimi ndio maana yani sitaki kabisa ambao wanaume wameoa. Kwa sababu najua ndio atakuja kutokea kama haya.
Kwa hiyo unaona kwa sasa yule mwanamke yupo analea watoto na ana watoto wengi.
Sasa Bato na kwanza ni kibato nacho kinapelekeshwa na mke wake.
Mwisho wa siku yani unakuta kwamba anahangaika na watoto yule.
Na kitanikoma, ngoja nikutane nacho.
Kwa hiyo unaona kuna wakati ambapo
Hivi nzima kule jela ulikuwa unamwimbia nani?
Oh. Ila nilikuwa nakuimbia wewe peke yako ndani ya moyo wangu.
Alafu
Sema
ulikuwa una nanilii?
kuna nili?
Mi nasikia tu uko jela wewe ndo ulikuwa unakunanilii.
Kuna nili nini?
Kuna yani sijakuelewa. Kuna nili nini? Kuna nili nini?
Sina nili.
Nini?
Nani?
Sema kuna nili nini?
Basi Aisha.
Angalia, takuzingua. Tuna furaha yetu. Tabasamu. Toto eh. Kunzima ukugwinya.
Lakini walikuwa wanakunanili.
Sio kwangu mimi. Hebu kwa nipe kitu ambacho ninapenda. Leo inapenda.
Kwa misingi ambayo tulioiweka, yule manzi tunampata kabisa yani. Katika Soweto hii mimi aliwatani. Yaani tutamtafuta sehemu yoyote, lazima tumuone. Alafu umie simuona sehemu ambayo alikuwa panakaa. Yaani iko chipu, ipo loko. Ila naamini mimi tunampata.
Nakuamini sana Miausho. Nakuamini sana.
Ah, sasa mwanangu anaonekana yule demu unamuaminia.
Kawaida si unajua.
Da.
Namkubali.
Kweli penzi paja. Alafu umesema mwanangu na hela. Sote umekuja kufanya nini?
Mimi Soweto nipo zangu likizo.
Upo likizo? Sasa upo likizo. Hii mielo umeipataje pataje? Na unafanya kazi gani ndugu yangu? Mimi hata sielewi, maana nashangaa nipo na wewe tu.
Miausho. Mimi ni askari.
Acha masiala. Kwa mwanangu wewe mbwa wa polisi. Woo. Ah, mwanangu mimi na allergy kinoma na polisi mwanangu. Mimi najikataa.
Hamna mwanangu, oya oya, njoo basi tukae tuongee bwana. Acha hizo Miausho.
Ah, mwanangu mimi na polisi.
Oya.
Ai mwanangu mimi sitakagi. Oh, achia basikeli yangu basi. Ah.
Miausho. Miausho.
Mwanangu mimi na watu kama nyie, yani tupo tofauti mwanangu. Muda wote mimi nakaa na wewe, najua mwana. Afu kumbe polisi.
Miausho.
Unazingua.
Oya.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
Hatimaye leo hujapotea.
Leo sijaweza kupotea kabisa.
Karibu.
Ah, nashukuru. Aha.
Umechoka.
Ah, kawaida kawaida.
Asante kwa kuitikia wito wangu. Maana hata sikutegemea kama utakuja. Unajua mtu mwingine akikuita anaweza hata akafikiria kitu kibaya labda. Yaani mtu mwingine anaweza akahisi kama vile yani kama vile yani
Okay.
Mi sio mshamba lakini mi sio mshamba. Ila sema tu hivi yani kuna vitu waga sometimes vinanishinda. Yaani kuna simu inanisumbua sana.
Lakini mbona hii ni simu yangu?
Wewe. Hii ni simu yako?
Ndiyo, ni simu yangu.
Simu yako kivipi?
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
We don't mind nobody business now.
We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't